Mimi baba yako Sam.
Nimesema naomba usinisogelee. Ndio kilichokuleta, si ndio? Eh? Leo umekuja kinamna vingine, si ndio?
Hapana,
Na nasema usinisogelee. Tena no, naomba usisogee. Naomba usisogee.
sisi ni familia yako. Kuchukua
Naomba usinisogelee. Tena kwa mara hii.
Mimi baba yako, usimzuru. Huyu ni dada yako.
Mke wangu. Mke wangu.
mume wangu.
Tafadhali naomba usiondoke, sawa? Utakuwa sawa. Jamani, msaada. Baba, nisaidie tafadhali.
Hamna shida.
Mke wangu.
Sam, baba.
Wewe.
Baba.
Hebu fuatilia muuaji huko upande wa baharini. Mwili, twende.
Huku baba.
Matatizo mwenzake matatizo, japo huambatana furaha, nami sijui furaha yangu itakuja lini. Jiwe moja limedondosha wanne, ni vioja kichwa kukata umeme, na sikumbuki mabaya hata mema. Mbadala wangu ndo adui, kichwa kimeshindwa na akili, na sikumbuki hii hali nimeipata lini.
Haikuwa hivyo. Eh? Vitu vingine tunalaumiana tu, vitu vya kipumbavu, vitu vya kijinga. Tufike sehemu tuelewane. Sio tunakaa tunaanza kuongea vitu vya kipumbavu. Hamna vitu kama hivyo.
Usinifanye mimi ni mtoto mdogo Dani. Sawa?
Hakuna mtu aliyekufanya wewe mtoto mdogo. Hamna mtu aliyekufanya wewe kama mtoto. Vitu vimetokea, vimetokea basi. Tumefanya hivyo kupindisha nani vitu. Unafikiri tusingefanya hivyo ingekuwaje? Eh? Eh?
Huoni unaniingiza kwenye matatizo ambayo mimi siyafahamu? Wakati mimi na wewe tulikubaliana kupata pesa tu, lakini sio kufanya mauaji.
Unataka nifanye nini? Eh? Sisi sote tupo njia panda, hatujui nini tufanye. Eh? Isitoshe, uliona jicho la Samu alivyokuwa haikuangalia kwa kutuhumu.
Sawa, lakini ungeniuliza nini cha kufanya. Hivi unadhani mzee Mshefu akija akigundua kuwa Yasini ni binamu yangu, eh? Nini kitakachotokea? Atakayekuwa kwenye matatizo ni nani? Ni mimi au wewe?
Sijui. Hey. Vipi? Kuna shida? Nini shida? Eh?
Tumekwisha.
Tumekusha yani aje ni vipi yani?
Sam karudisha kumbukumbu.
Ehe. Mbona umepiga simu ya ghafla vile? Na sijakuelewa kabisa. Na mdogo wangu Mwasi yuko wapi? Ananiambia anakuja kwako. Eh? Mkuu. Shikamoo.
Marhaba. Marhaba. Asante. Sam, Mungu ni mwema. Madaktari wamefanikiwa kutoa ile risasi iliyokuwa mwilini mwake.
Risasi?
Ndio shemeji. Samahani. Nimeshindwa kukuelezea kwenye simu. Ni kwamba imetokea bahati mbaya, lakini Mwasi alipigwa risasi. Na Imetokea bahati mbaya kiukweli kabisa.
Kaka, mwache basi, mwache, huwezi kujua nini kilitokea.
Mdogo wangu amepigwa risasi. Ananiambia bahati mbaya.
Kaka, subiri kwanza, labda kuna
Hebu mwachie kijana wangu.
Kijana wako huyu ndio Sam tuliambiwa yuko nje ya nchi.
Nani alikwambia wewe? Hebu tuachane hapo, tutakuja kuongea baadaye. Sam, nenda kamuone mwenzio.
Usiniogope. Nimekuja kwa amani. Nimekuja kukuomba radhi kabla sijajisalimisha katika mikono ya polisi kwa nilichokufanyia.
Unahisi ni rahisi kusahau kwa ulichonifanyia, si ndio? Haya, leo mimi nina mimba. Kesho mtoto akizaliwa, nimwambie baba yake ni nani? Ni wewe au mume wangu?
Sijawahi kuomba msamaha katika maisha yangu yote. Sijawahi kuomba msamaha au kukiri kwamba mimi ni mkosefu. Lakini Zai, kwa nilichokufanyia nakiri makosa. Naomba unisamehe ili niwe na amani kabla sijaenda jela.
Toka kwangu. Nimesema toka kwangu! Toka! Toka! Ananibaka!
Shemeji, pole sana kwa kukaa bila kumbukumbu kwa muda mrefu, maana mimi ilikuwa ni siku moja, lakini niliona kama mwaka.
Ndio ilikuwa ishatokea. Ilikuwa inabidi tuvumilie na tukubaliane na matokeo. Ah, Hussein.
Naam.
Vipi?
Salama.
Ni kwamba shemeji yako amefanikiwa kutolewa risasi.
Wow.
Na sasa hivi ninakuwa anaendelea vizuri, lakini tu japo hajaamka bado.
Mungu ni mwema.
Na vipi kuhusu wewe? Unajisikiaje na hali? Maanake nilikosa hata nafasi ya kuja kukuona.
Ah, mimi usijali ndugu yangu, mimi nipo sawa kabisa.
Seni,
Baba,
kuna habari gani huko?
Taarifa ni kwamba yule kijana nimefanikiwa kumjua. Ni anaitwa Yasini. Na kwa bahati nzuri kashashikwa.
Yasini ndo amefanya hivi?
Ndio.
Sawa baba, mimi nafikiri kwa sasa ungeenda nyumbani kupumzika, kwa sababu nahisi utakuwa umechoka kutokana na hali yako. Sawa.
Sawa. Hivi umerudisha kumbukumbu? Umemjuaje kama huyu ni baba?
Ndio ndugu yangu, mimi nishakumbuka na lazima pia nimkumbuke mzazi wangu.
Haya, Mwasi ameshaamka. Naweza kwenda kumuona.
Oh. Wow.
Basi tukamuone.
Yule jamaa anapiga.
Twende huko.
Yaani kama vile anatoka ukoo mmoja na Kitanzania.
Twende. Yande.
Piga ngumi moja hapa.
Oi.
Hapa.
Twende. Ingia ndani. Ingia ndani humo.
Kwa hiyo umeamua kujisalimisha mwenyewe?
Mimi nijisalimishe kwako. Nimemleta kuku wangu wewe hapa. Alafu hivi unafikiri utaendelea kuficha dhambi zako mpaka lini? Mimi na wewe ni sawa tu. Alafu na wewe punda.
Mimi
We unafikiri unaweza mimi kunikimbia? Nikikutaka muda wote nakupata. Alafu wewe acha kuniangalia angalia wewe. Mimi na wewe ni wale wale tu. Ila wewe unavaa gwanda, mimi navaa pesa. Mtoto mdogo wewe. Oni mbele hapo. Ondoke.
Huyu jamaa hatanii hata kidogo. Fanya uwezavyo, hakikisha kwamba Yasini hatutaji.
Sio rahisi kama unavyofikiria. Kule kituoni aliko, kituo kikuu, haruhusiwi kuonana na mtu yeyote, hasa kwenye kile chumba cha mahojiano.
Kuna kugubika na kugubua.
Alafu Sauda amenipigia simu, ameniambia kwamba Samu amerudisha kumbukumbu.
Tena.
Waswahili wanasema ndo kubwa, ililonifika ni kubwa, ratiba ya mazishi ni msiba unanielemea. Ukimuona kama so yeye, mazuri anatenda kama so yeye, kisiwani ana sifa kama so yeye, adui wa maisha yangu. Nyumbani mambo hayaendi, dadi usingizi apati, anaiwaza hali ya
Mbona upo hivyo? Vipi ulipotoka kuna usalama kweli?
Mwasi amepigwa risasi.
Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Bahati nzuri risasi haikumpiga sehemu mbaya.
Alhamdulillah.
Ashukuriwe Mungu.
Sasa, yani amepigwa piga risasi na kina nani wamefanya hivyo eh?
Riziki. Baadaye na mazungumzo naye.
Ehe, niambie. Kama anaendelea vizuri sasa kwa nini upo kwenye hii hali bado?
Imetokea bahati mbaya kiukweli kabisa.
Kaka, mwacha basi, mwache, huwezi kujua nini kilitokea.
Mdogo wangu amepigwa risasi. Ananiambia bahati mbaya.
Kaka, subiri kwanza, labda kuna
Godi. Hebu mwachie kijana wangu.
Kijana wako? Huyu ndio Sam tuliambiwa yuko njiani.
Nani alikwambia wewe? Hebu tuachane hao, tutakuja kuongea baadaye. Sam, nenda kamuone mwenzio.
iba unanielemea. Ukimuona kama so yeye, mazuri anatenda kama so yeye, kisiwani ana sifa kama so yeye, adui wa maisha yangu. Nyumbani mambo hayaendi, dadi usingizi apati.
Zuu. Zuu.
Be.
Ndani mbona kama mna mtu leo?
Bosi, vipi?
Mbona kama leo una furaha sana? Na muda huu nilikuwa nategemea kwamba utakuwa umepumzika ndani kutokana na hekaheka la leo.
Kwanza kaniletea ile wine yangu ninaipenda sana. Oh, binti yangu. Njoo, njoo. Karibu. Njoo tujumuike wote. Marahaba. Karibu binti yangu, tujumuike wote hapa. Tunywe wine.
Baba, kwa unakunywa pombe wakati unatumia dawa?
Yaani kama ingekupo enzi yangu ya ule ujana, ningefanya makubwa zaidi ya hapa. Huwezi amini, leo nina furaha sana sana.
Baba, sijakuelewa. Yaani siku ya leo ilivyokuwa ngumu, kwako ndo unaona ina furaha?
Oh, binti yangu, nisamehe sana, nilichelewa kukutambulisha. Oh, binti yangu, katika siku nilizokuwa na furaha ni leo. Nimempata mwanangu Sam, na isitoshe amenitambulisha mchumba wake. Huwezi amini, siku zote nilikuwa nawaza, nafikiria lini mwanangu atakuja kunitambulisha mtu wake, maana siku hizi uhai ni mfupi. Nilikuwa natamani litokee hilo kabla sijafariki, na kweli limetokea. Vipi, mbona unalia? Kuna tatizo?
Hapana baba, ni furaha tu unakuwa nayo. Ngoja nikasafishe uso wangu.
Kaka Festo, kwanza mimi naleta shukrani zangu za dhati kwako kwa kuweza kunipokea na kunisaidia changamoto zangu ambazo ulizonikuta nazo. Lakini pia nilikuwa na ombi. Nilikuwa naomba uniruhusu niweze kuondoka nikatafute kazi nifanye.
Anaiwaza hali yangu mimi nilipo, nipo fukweni, nipo kisiwani, nachungwa natizamwa hali yangu nipo kisiwani, nipo kisiwani, nipo kisiwani, aya oh, oh, oh. Matatizo mwenzake matatizo, japo ambatana furaha, nami sijui furaha yangu itakuja lini. Jiwe moja limedondosha wanne, ni vioja kichwa kukata umeme, na sikumbuki mabaya hata mema. Mbadala wangu ndo adui, kichwa kimeshindwa na akili, na sikumbuki hii hali nimeipata lini. Hata ukinong'oneza nitasahau.